Niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi ingine tena na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika. Offices. Tukifanya hizi kazi zingine. Yale yamebaki, mimi nataka niwahakikishie tutajenga tumalize kwa wale hawana ofisi. Nafikiri sisi pekee yetu tumekazana sana kujenga ofisi ya chief. Unajua ni vigumu sana upate mtu anaweka pesa kwa police station ama kwa chief, ni ngumu sana. Unajua watu wengine they don't care. Hawana haja na chief, wanaona tu ni kama shauri yake, acha apambane huko. Kwa sababu sasa mimi nakutana hivi na chief. Lakini sisi tulisema mtu yote ako na ofisi Kapseret, bora ni inahudumia raia, bora inahudumia mwananchi, tutahakikisha kwamba uko na ofisi yenye utakuwa unahudumia watu wetu kwa njia mzuri. Na ndio nataka nitangazie nyinyi wale wamebaki wote, hata hii yako ulipeana, tutaona ukarabati ile tutaongeza, kama tutaongeza ofisi zingine ama namna gani, ili tuwasaidie. Meanwhile tukingojea, unajua pesa, mambo ya serikali ni mingi na budget ya serikali, unajua watu wanafikirianga lazima uvumilie na upange na ungoje. Tutashirikiana na nyinyi kwa vitu mingi, lakini kitu ya muhimu sana mimi nataka niwaombe pia kwenda mbele, bado nataka support yenu. Na unajua hakuna mtu mzuri kwa hii dunia. Hakuna mtu mzuri. Unajua mimi naonanga mwingine ako na kiti lakini bado anataka kung'ang'ana kupigana na mwingine ako na kiti. Unajua ukinipatia support mimi nakupatia support. Na tunashirikiana, na ndio unaona hii Kapseret tuna fitina. Unajua mahali pengine watu wanapigana na chief, wanapigana na walimu, wanapigana na administrator na yani kuna vita kila mahali. Lakini ukikuja hapa kwetu huwezi pata nikiinterfere na kazi ya mtu. Mimi I don't interfere. Mtu aniambie siku moja nimempigia simu nikamwambia wewe fanya hivi, hakuna. Mimi I don't interfere. Hata ukiuliza watu wa KeRRA KURA, uliza kama mimi na interfere, I don't interfere kazi ya mtu. Mimi napeanga mtu nafasi afanye kazi yake. Na ndio mimi nataka bado tuwaombe tushirikiane, tushikane, tufanye kazi kwa pamoja. Na nikipata unajua tumekuwa na changamoto mingi. Nikipata nafasi hata ya watoto pia nitajaribu kuwasaidia kila mtu apate nafasi ya kuandika mtoto mahali, ili isiwe tu umefanya kazi ya chief, umefanya kazi ya assistant chief, alafu mwisho watoto wako nyumbani. Ninasemekana wewe ni mtu uko na network na kumbe network haifiki mahali. Si ni kweli? Ama namna gani? So tutasaidiana na nyinyi. Alafu ya pili, ya tatu, ndio washukuru sana hiyo chama namesema. Mnajua kama kuna kitu nilitangaza na msimamo wangu ni hiyo from day one. Nilisema tukipeana pesa CDF, mimi nikisikia mfanyakazi yangu yoyote, kama ni chama, kama ni nani, ati tumepeana pesa CDF alafu Ati kuna kickbacks kutoka kwa CDF. Mimi mwenyewe sijawahi kula hata ndururu. Hakuna siku hakuna contractor mimi namjua kwa macho yangu. Na niliambia hawa, hata kama umekosa pesa afadhali kuja uniombe uniambie nisaidie nifanye hivi, lakini usijaribu kula pesa ya CDF. Na ndio unaona tumekuwa successful kwa ukiona madarasa zetu sote, ukiona mashule zetu sote, ukiona vile kazi inafanyika, tumefanya kazi mzuri kwa sababu ya kushirikiana na watu kuacha ukora. Unajua shida kubwa yenye ilikuwako kwa hii CDF na bado iko kwa kwingine. Unajua mtu anapeana cheki ya milioni 2, anarudi anaenda anachukua kickback ya 500. Mimi nikichukua kickback ya 500 kwa mfano kwa contractor, ni nini nitakuwa nimemwambia mwalimu mkuu na kamati ya hii shule? Si nitaambia wao mchukue hiyo 1 million nyingine. Sasa yenye itajenga itakuwa ni 500. Sasa wewe tulisuia hiyo maneno tukasema tunataka tukue watu wa haki. Unajua afadhali upigwe kisiasa ama afadhali watu wakuchukie wenye watakupigia kura wenye wale, lakini fanya haki na haki itakupeleka mbali. Ya nne, mimi nataka niwashukuru sana. Na niwashukuru sana. Tulikuwa na changamoto kidogo na basari. Kulikuwa mimi najaribu kufunga ma loopholes, lakini unapata mwingine amepitia pande hii, mwingine anapitia pande hii. Ilibidi nikafanya vita kubwa sana wakati huyo alikuja akiwa chama. Nikamkaisha chini nikamwambia sasa si hata nakupatia hii kazi kwa sababu wewe ni special. Lakini kuna vitu lazima uzuie. Na kweli tumezuia hiyo. Kuna watu walikuwa bado wanauza forms yetu ya basari. Unapata unasikia kwa umbali na tumejaribu lakini sasa at least it is clean now. Hakuna mtu ako na ukora. Na sisi tunagawa kwa njia ya haki. Tunachukua wale watoto wetu wale wako day school. Unajua mtu kitambo aende day school, ujue huyo mtu inamaanisha hiyo familia hawajiwezi vizuri. Kitambo upeleke mtoto day school. Na ndio unaona tulibadilisha mfumo wetu tukasema watoto wenye wanaenda day school wote tuwalipie wote kwanza. Alafu sasa tuende kwa wale wengine. Sasa tuende kwa wangu na wengine wenye wameenda boarding nini, hiyo ni mtu ako kiwango kingine juu kidogo. Na hiyo mimi nawashukuru sana, maneno yetu ya basari inaenda vizuri. Inaenda vizuri sana. Hatuna complain. Sina complain so far. Nilikuwa naona mjinga mwingine huyo Amerika huyo amekosa kazi. Anasema sijui kuna fomu zinahusu hapa kwetu. Hapa kwetu sisi ni wazungu. Hata nikipata form ya mwalimu, mimi ndio na support huyo mwalimu kumfanyia shopping aende shule. Siwezi kutaka tena kuchukua kitu kwake. Unajua kuna watu wajinga hii dunia, mtu anaongea tu, anaongea mambo yenye haelewi. Hapa kwetu mambo ni tofauti sana. Na kama kuna mtu mwingine huko nje amepata form anataka kutuharibia jina hapa Kapseret, sio sisi na sio uongozi yangu ya hapa. Lazima ni mtu mwingine huko kando. So mimi nataka niwashukuru, na ndio nilisema tu niwaite tukuje tushirikiane. Mwenye hajai kuja hapa nyumbani, karibuni sana. Karibuni sana. Na mimi ni mtu ya maneno mingi, lakini mimi sio complicated. Kazi tu ndio mingi. Nafikiri wale wamekaa karibu karibu na mimi vizuri wamejua at least. Unajua nilikuwa nikiambia mtu hii kazi ya hii uongozi ni ngumu. Sio rahisi, si hata nyinyi sasa, si nyinyi ni chiefs na assistant chiefs. Hii kazi ya uongozi ni rahisi? Sio rahisi, unang'ang'ana naye tu. Nilikuwa naambia mtu naomba Mungu sana, yani sioni ikifika 2032 niende nyumbani nikae mwenyewe, yani at least sasa sina kazi ya kwa sababu, na si ati ninataka hata kukaa mpaka 2032 kwa sababu ninapenda sana hii kazi. Hapana. Unajua ukishapewa jukumu lazima targets, useme nataka nimalize hii na hii na hii na hii na ile. Unaona? So saa zingine unataka unaona mtu, mimi naambianga hata watu, hata nyinyi nataka niwaombe chiefs na mnisikize. Hakuna mtu anaweza pewa nafasi ya mwaka 5. Hawezi. Hawezi. Watu wanapigia William Ruto kelele, oh sijui one time, sijui nini uji. Uongozi ni kusema nini? Uongozi inatakana inapangwa, unapanga, unapanga, alafu unaangalia huko. Unasema sasa kitambo nifike pale nitakuwa nimefika, kwa sababu lazima upange every year, hata kwako mwenyewe, hata kazi zako mwenyewe lazima ukuwe na target ya kusema Januari tumeingia, tumeruka mwaka hii. Nataka hii mwaka niko na mpango gani ya kazi zangu 1 2 3. Ni same thing na uongozi. Ni kama hata huyu mnapigia huyu mtu kelele mkelele, mnapigia kelele bure. Patie nafasi, patie nafasi yake. Ndio unaona ile siku nyingine wakati watu walikuwa wanapambana na wanataka kupunguza Mandago, nikakataa nikasema hapana. Hata kama tukubaliane kwa mambo mengine, lakini mpatie nafasi amalize mwaka yake 10 ili mambo yake ionekane. So akienda, mumoshe mkono kama wananchi, kama viongozi, mmepatia mtu nafasi afanye kazi. Hata nyinyi sasa mnafikiria nyinyi ni wazuri.
Mmefanya kazi mzuri sana nyinyi kama chiefs. Hii yote ni kung'ang'ana. Ukifika 55% basi umeenda mbele ama namna gani? Yeah, otherwise niko na kazi nyingine Kisumu na niko na kazi nyingine mbili hapa, nataka nikimbie Kisumu alafu nirudi hapa. Nataka niseme shukrani sana. Sasa wewe Cheng. So nataka niseme karibuni sana, karibuni sana na tushirikiane. Na ukiona kuna mahali mimi naweza kusaidia, tafadhali nitafute. Tafadhali tusaidiane. Tusaidiane ili tufanyie wananchi wetu kazi. Na ya mwisho kabisa, niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza nayo 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi ingine tena na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika. Sio natosha oje? Ama ulikuwa unataka nini? Otherwise karibuni sana. Haya, tupatiane nafasi kwa muda kidogo, tuseme mbili tatu, alafu tufunge, si ndio?
Asante, asante mheshimiwa, asante.